Fini.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye channel hii. Msisahau ni Faith Imani, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike my video, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuongezea. Siku ya leo tunaenda kujifunza neno kidogo ambalo linatoka katika kitabu cha Methali na Methali 1 hapo 8 na 9.
Please subscribe and like my video.
Na nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno la leo. Naomba ukalibariki, ukatume Roho wako Mtakatifu akaweze kutufundisha, kutuelekeza na kutuelimisha. Baba yangu, tutakushukuru, tutakutukuza Jehova, utakapozidi kuzungumza nasi na kutuelimisha. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu Methali na tumesoma kwamba inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako. Mafundisho ya baba yako. Baba yako huwa anakufundisha. Tunarudi kwa wazazi. Kwa hivyo chanzo kikubwa huwa kina mambo mengi yetu huwa yanaharibikia kwa wazazi wetu. Ukipiga hesabu, ukiangalia katika maisha yako yenye ambayo umeishi na wazazi wako, ni maisha ambayo hayakuwa yanampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukiangalia mzazi ambao hapa tunaambiwa kabisa baba yako, uyasikilize mafundisho ya baba yako. So kumaanisha baba huwa anatufundisha mambo mengi. Anakufundisha na kuambia ishi hivi, kaa hivi, fanya hivi ndivyo utafanikiwa kwa maisha. Lakini unabisha, unaanza kumuonesha kwamba wewe ndo unajua kuliko yeye. Na ile hali yeye amepitia katika hiyo stage, lakini kwa sababu ya ujana wetu tunaona yeye ni kama hajui, yeye ni kama haelewi. Na ile hali anatufundisha jinsi tutaweza kushinda ulimwengu, jinsi tutaweza kukaa katika hii dunia. Ila tunajifanya sisi tunajua, tunajifanya tunauelewa sana, tunaona kwamba haifai wala haistahili baba kunifundisha, haistahili baba kunielekeza. Na ile hali Biblia ndio inasema ya kwamba tuyasikilize mafundisho ya baba. Hapa siongelei kuhusu mtoto mdogo, iwe ni mtu mzima, iwe ni nini, alikuwa na baba yake, alikuwa na mama yake. Ni mafundisho gani baba yako alikufundisha? Ni mafundisho gani ambayo uliyakataa kwa baba? Ni maelekezo gani ambayo baba alikufundisha? Baba alitaka ukae hivi lakini ukakataa. Tunafaa tufikirie ni wapi ambapo ulipotezea baraka zako. Tukiendelea kusoma naambiwa wala usiiache sheria ya mama yako. Mama huwa wana sheria sana. Mama huwa wana sheria, wanakuambia usifanye hivi. Nimesema usiende kucheza huko, usiende kukaa huko. Yaani sheria zake ni nyingi. Je, ulizisikiza ama uliziacha? Maana tunaambiwa usiache sheria ya mama yako. Mamako anapokupea sheria yoyote, usiseme wewe na mama unasumbua, wewe mama nao umekuwa na nini mzigo sasa. Hapana, haimpendezi Mungu. Tuwe tunaishika sheria ya mama. Kama mama alikuambia usifanye kitu fulani, hebu jaribu kuitafakari jambo hilo na usiende vile mama hataki, usifanye vile mama hapendi. Hebu shika sheria zake. Kuna sheria huwa anaziweka kwa nyumba, kuna sheria huwa ameziweka kwa watoto wake, akasema usifanye hivi, usiende hivi, mwanangu usikae hivi, mwanangu sipendi ukiwa hivi, mwanangu sipendi ukienda hivi. Hizo ni sheria ambazo ni za kwake. Kwa hiyo Mungu anasema usiiache sheria ya mama yako. 9 inasema, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako. Unasikia Mungu mwenyewe anasema hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako. Yaani kilemba cha, yani pahali popote uendapo unashika zile sheria. Ukiwa na zile sheria, ukiwa na yale mafundisho baba alikufundisha, ukiwa na ile sheria mama alikupea, hauwezi enenda kinyume, hauwezi fanya vitu ambavyo vitamchukiza Mungu. Na Na mikufu shingoni mwako. Unaona, shingoni mwako kutakuwa ni mikufu, yaani utakuwa kila saa uko katika ile sheria ya wazazi. Unajua mama aliniambia nikienda nisichelewe. Ile sheria iko hapo, ile sheria iko hapo, unasema niliambiwa nisiende kukaa, unaenda unarudi kwa wakati. Niliambiwa kufanya hivi ni makosa, unajua hii ni vibaya, iko shingoni, umeishika, maanake iko wapi? Iko shingoni. Naye Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuongezea na atakufanikisha katika njia zako. Usipofanya haya, pia kuna madhara Mungu anakataa. Hiyo Methali moja. Hiyo Methali moja ukienda kusoma mstari wa 26 inasema, Mungu mwenyewe ndo anasema, haya maneno yanaongelewa na Mungu mwenyewe. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Kwa hivyo hizi sheria ya mama, hayo mafundisho ya baba uliyakataa kuyafuata. Umefika katika dhiki, Mungu naye anaanza kukucheka. Mungu naye anasema atacheka siku ya msiba wako. Kwa hivyo siku ambayo umeanza unapitia dhiki, unapitia shida, uliona mama hafai, uliona baba hafai, uliona mafundisho ya baba ni mazito, sheria ya mama ni ngumu, ukakataa kuifuata. Saa hii unapitia katika dhiki, unapitia katika tabu. Mungu naye anasema atakaa mbali, atacheka wakati wa msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Kwa hivyo unaposhikwa na hofu, unaposhikwa na wasiwasi, unapopitia katika dhiki, Mungu naye anasema yeye atafanya nini? Atadhihaki vile ulimdhihaki mama, vile ulimdhihaki baba, vile haukumsikiza, vile haukukaa jinsi mama na baba walivyokuagiza. Mungu naye anasema atakaa mbali nawe. Kwa hivyo tutue watoto wanyenyekevu mbele za wazazi, naye Mungu hatatubariki. Maana tukisoma katika Yohana 15 mstari wa 10 inasema, mkizishika amri zangu. Amri zake ni zipi? Waheshimu baba yako na mama yako. Amri za Mungu, yasikilize mafundisho ya baba na usiiache sheria ya mama. Hiyo ni amri za Mungu. Upendo, usiwe mtu wa chuki, usiwe mtu wa hasira, usiwe mtu wa manunguniko, uwe mtu wa upendo, uwe mtu wa upendo, unapenda kila mtu, unapenda adui yako, naye Mungu atatubariki. Anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Kwa hivyo wakati tutazishika amri zangu tutakaa katika pendo la Mungu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Unaona, Yesu alishika amri za Baba yake, alizishika kabisa, akashika mafundisho yote aliyopewa na Baba. Nyinyi, wewe ni shahidi, mimi ni shahidi. Ukisoma kwa neno lake, alishika mafundisho ya baba yake na sheria ya mama yake, na hapo ikapelekea kwamba alikaa kwenye pendo la baba yake. Kwa hivyo tukikaa kwenye sheria, tukimpendeza Mungu, tutakaa kwenye pendo lake na tutampendeza zaidi na zaidi, naye hata tucheka wala hata tudhihaki siku ya msiba wetu, siku ya hofu yetu. Hatakaa mbali nasi, atakuwa pamoja nasi, maana tulikaa kwenye sheria na tulimpenda Kristo na tuliweza kuenenda katika mafundisho ya baba yetu na katika sheria ya mama yetu. Kwa hivyo kama haukuishi vizuri na wazazi wako, inabidi urudi nyuma, uende utafakari kwanza maisha yako, uliishi vipi na wazazi wako. Je, ukiangalia yale mafundisho baba alikuwa anakupa, ulipoyaacha, ulipokataa kuyafuata, je, unapata faida ama bado unapata hasara? Kama unapata faida, unarudi kwa wazazi, unawaomba msamaha, unamrudia Mungu, naye Mungu atatukumbuka. Kama vile mwana mpotevu alipojua alimuudhi babake, alipojua alikosa mbele za Mungu na mbele za wazazi wake, alirudi kwa wazazi wake. Na tunaona ya kwamba Yesu na baba yake alimkumbatia, alimkaribisha nyumbani, na ikawa ni furaha, shangwe na nderemo.
Kwa hivyo unaporudi kwa wazazi, unaponyenyekea, naye Mungu anasema atatukumbuka na atatusamehe dhambi zetu. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nasi. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana, tuendelee kujifunza neno la Mungu, tuendelee kujifunza, je, Mungu anataka tufanye vipi? Mungu anataka tuenende vipi? Na Mungu atakuwa pamoja nasi na hatatuacha. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Be blessed.
Please don't forget to subscribe, like and share my video.